Huduma yangu ambayo mbaya niliwahi kuipata mimi, unakuta unaenda sehemu labda mtu una haraka, unataka bwana, naomba kitu fulani, alafu unakuta yule mtu anayekuhudumia anaongea na simu, alafu hela ya kwako, yani unaona da, mbona hela yangu mimi kama inanitesa, alafu nataka huduma nimuungishe yeye. Mimi ndo hicho ambacho kimeniboa.
Na muda mrefu tu ndani ya miaka kama 5 au 6 toka nimejiunga na hiyo kazi. Umeona bwana. Kwa hiyo changamoto zipo, yani sometimes tunakutana nazo sana kutokana na abiria mwenyewe. Mwingine ametoka huko na mawazo yake, anaingia tu kwenye gari, anaweza akakugea kwa mfano kama hela kubwa, afu anashuka kituo cha mbele kama hapo. Umeona, afu anakukomand wewe umpe nini change yake kwa wakati muda ule ule jinsi alivyokurudishia, alivyokupa jinsi alivyokupa ile akupatia ile pesa yake. Umeona, sasa unajikuta sometimes wewe change hauna, afu humu kwenye daladala kuna changamoto nyingi, kwa mfano wengine wagonjwa. Si unajua mtu pengine anajisikia vibaya ametoka kazini huko anataka kwa nyumbani ile akafanyaje akameza hata dawa zake na nini. Kwa hiyo inakuwa changamoto nyingi sana yani unakutana nazo sometimes tunatukanwa na abiria, si unajua ile. Yani ndio hivyo, changamoto ndio kama hizo tunakutana nazo kusema kweli yani.
Unaweza ukatoka hapa change ukafika mpaka ukarudi ukuta hata wamesha kuibia hata vocha mbili tatu, maana unavotoka mbali vibaka wanatumia mbinu hiyo. Unaweza kutoka wewe wenyewe wanakuwa wawili, ukitoka anavamia nyuma. Kwa change changamoto kwa sisi wafanya biashara, silver ndio kabisa. Alafu simu unahitaji 300, unakuta change 200 kumrudishia mteja, changamoto 200 200 za hizi hazipatikani. Nadhani sijui zimeenda kwa ajili ya wale wa China kwenye mabonanza. Hamna kabisa change saizi 200 kawe. Tunahangaika makondakta na daladala ndio kabisa usiseme. Napishana huku na huku. Hivyo tunakomaa, lakini sehemu ya kutafuta.
The Bantu, The Bantu.